Walio wengi wanakuwa wanakimbilia huku Vumawimbi kuja kupumzisha akili, lakini wakati wa huu operation kuna mambo mengi ambayo yamejitokeza. Kuna watoto chini ya umri wa miaka 18 wamevaa mavazi sio, jambo ambalo linapelekea uchochezi kwa watu wengine. Lakini kiufupi, kama wilaya, kama nilivyojipanga kuweza kuwasimamia vijana chini ya umri wa miaka 18, kwa kweli nina mikakati mengi sana ambayo nimeiweka na nitaendelea nayo. Kwanza ni kupita kuwaelimisha, kuwaona hawa watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 18, kuwaelimisha siku hadi siku. Lakini chengine nawataka na wazee, pale ambapo watoto wanapoomba ruhusa ya kuja bichi, waangalie kivazi walichokivaa. Tunafahamu kama watoto wetu wanaweza wakavaa baibui, lakini lile baibui umwangalie ndani kavaa nini. Lakini wakati huo huo usirizike na mtoto yule kumwachia tu na kwenda bichi na wewe uko nyumbani bila ya kufanya ufuatiliaji wowote. Jambo la kwanza uweze kujua ni nani ambaye kafuatana naye. Usiruhusu tu mtoto wako akakuaga akakwambia nakwenda bichi na wewe ukarizia na hilo. Naombeni sana wazee wenzangu, tujitahidi kuwa na watoto wetu karibu, tujitahidi kuona mienendo yao ya kila siku. Watoto wetu wana mabadiliko mengi sana. Kama sasa hivi tumejionea tu mtoto wa miaka 14 vazi alilolivaa silo, hata hivyo ndani ya mwili wake kachora tatuu zile. Wewe mzazi uko wapi? Naombeni sana wazee wenzangu, tujitahidi kuwalea watoto wetu. Njoo, njoo. Umeaga vipi?
Tunajatembea.
Wajatembea hivi sio? Kachukue baibui uvae. Alafu uje useme tena mie kanibaka Ali, kanibaka Hamisi, kumbe wewe mwenyewe ndio uliotaka kubakwa, au sivyo? Wallahi mara nyingine nikija nikiwakuta mko hivi, mtarudi tu. Kweli? Unasikia? Mtarudi mkoani tena, nitawasindikiza mpaka mkoani. Kwa kweli kama ninavyosema siku hadi siku, mwananchi ama jamii anatakiwa kuelimishwa, kwa sababu kama jamii yangu ya Micheweni, baada ya kuingia ndani nikaona walio wengi bado hawana elimu, wanaona labda haya tunayoyafanya yako sawa tu, lakini hayako sawa. Sasa ni wajibu wetu sisi viongozi kupita na kuwaelimisha, na juhudi hiyo tayari tokea niingie ndani ya wilaya Micheweni, naingia maeneo yote, vijiji kwa vijiji, vijiwe kwa vijiwe, kupita na kuelimisha jamii. Lengo kubwa ni kuweza kupunguza uzalilishaji, na si uzalilishaji tu, hata utumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu vijana bado hawajajitambua. Micheweni si tunaonekana kama tuko mwisho, lakini tujitahidini, nani itachukua jitihada za dhati kuweza kuwapatia elimu vijana wangu. Lengo kubwa vijana hawa waweze kufanikiwa, na pale ambapo nitachukua sheria basi wananchi wasione kama nawaonea, bali wanipe mashirikiano. Basi usema useme chochote
Haya. Sasa baada ya kutoka Bisalama waenda DC wetu sasa bila Micheweni? Mashallah, asante. Mimi nataka kujua Shumila Mboni.
nyie mwatokea. Sema hili ambalo mmeliongelea wewe umelichukuliaje na mtalichukulia hatua gani?
Mimi kwanza nilifurahi kwa kuja hapa bichi, wewe binafsi kuja kalizungumzia hilo, kwa sababu walo wengi kama ulivyosema, kama kila mmoja na malengo ya baadaye, na pia bichi ni sehemu ambayo ya starehe, kwamba kila mmoja anakuja na lengo lake. Kwa hiyo kiongozi kama wewe kuja hapa ni sehemu ni vizuri kusema, tuseme hivyo, ni vizuri kwa sababu unaelimisha ndani ya wilaya yako mzima ya Micheweni. Unaelimisha, na sisi tunafurahi sana kwa sababu unatutoa pabaya na kutuweka pazuri. Hiyo sio binafsi tuseme alhamdulillah.
Ujaji wa DC tumefurahia kwa sababu yeye ni kiongozi katekeleza wajibu wake, na sio kama kila mzazi anachunga mzigo wake, na yeye kwa vile yeye ni kiongozi wa wilaya Micheweni, anatakiwa ahudumikie wilaya yake.